Amen. Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi chetu cha Bible Study kinacholetwa kwako na kanisa la Umoja International lenye makao makuu hapa Dallas, Texas. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila Alhamis saa 1 hadi saa 2 usiku, kasoro Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku hadi saa 2:30 usiku kwa masaa ya Texas. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, tunapenda kuwakaribisheni tena katika kipindi cha leo chenye somo Nguvu ya Nafsi. Kipindi cha leo kina kichwa cha habari kinachosema Nguvu ya Nafsi, na kipindi hiki leo kitafundishwa na mtumishi wa Mungu Dada Glory Shoo kutokea pale Arusha, Tanzania. Basi bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati napenda nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Dada Prisca kwa ukaribisho, na nichukue nafasi hii basi kuwakaribisha tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study kinachojia kwenu kanisa na makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili na kusikika sehemu yote pale duniani. Kipindi ndio kimeanza rasmi kama ulivyosikia, lakini kama kawaida tunakupa basi sekunde chache za mwisho kabla mwalimu hajaingia. Endelea kuwa shemasi, jitengenezee kwako wewe na Mungu wako na familia yako kwa kukaribisha watu wengine. Ile flyer unaiona sasa hivi katika simu yako, katika kundi lako la Umoja WhatsApp, tafadhali iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako hiki ukipendacho cha Bible Study sasa kipo hewani. Naam, na kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Utakapata ule nafasi wa maswali na majibu kwa kawaida dakika 45 kuanza hivi sasa, au utapata kuingia nafasi hiyo katika utaratibu ule ambao tumejiwekea. Somo letu leo, nguvu ya nafsi, kama umeweza kusikia na kama vile umeweza kuona katika flyer, litafundishwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo akifundisha live kutoka pale Arusha, Tanzania. Mwalimu Shoo kwa kweli tumeshakuwa naye kwa muda mrefu, ni mmojawapo kati ya wale wachache ambao tunasema kwamba hahitaji tena introduction, lakini vile vile lazima nimkaribishe vizuri kabisa katika kipindi hiki. Kwa hivyo bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo, atatufundisha sehemu ya kwanza leo hii ya nguvu ya nafsi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa, nanyenyekea mbele za Mungu na mbele za kanisa takatifu la Kristo na mbele ya madhabahu ya umoja kumtukuza sana Mungu wa mbinguni kwa kunipa kibali na neema ya kusimama kwenye madhabahu siku ya leo kama kuhani wa zamu. Narudisha heshima, utukufu na adhama katika kiti cha enzi cha Baba juu mbinguni. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Baba Mchungaji kwa jinsi ambavyo ametulea na kutupa neema na kibali hiki cha kusimama madhabahuni kufundisha. Ninajua ingeweza kufanya vipindi vyote, lakini ni upendo wa ajabu sana kutupenda na kukubali tusimame madhabahuni. Nimtukuze Mungu kwa ajili ya viongozi wa Bible Study wote kwa kuona kwamba ninaweza kusimama. Mungu wa mbinguni awabariki. Namtukuza Mungu kwa ajili yenu sana sana. Naomba tumtukuze Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumesogea madhabahuni mwako Mfalme, we uliye mtakatifu, we uliye Mungu, we uliye ngao yetu, we uliye uzima wetu. Tuko mezani mwako, watoto wako wa kiume na wa kike. Tunatamani kula mezani mwako. Hakuna awezaye kusema nasi Roho Mtakatifu usiposema nasi. Hakuna awezaye kunena nasi usiponena nasi. Wewe ndiwe mwalimu uwezaye kutufundisha. Roho Mtakatifu, tunakualika, tunaungana na wazee 24 na makerubi kukusujudia, kukuabudu na kulitukuza jina lako.
Tunakusii katika jina la Yesu ukaanze hiki kipindi mwenyewe, ukatufundishe wewe mwenyewe, ukanene wewe mwenyewe kwa ajili ya utukufu wako, na sifa na heshima zitarudi katika kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko kwenye kundi hili. Naomba ututakase kwa damu ya thamani. Tunapoanza, Mungu wa rehema, tunaomba kibali chako, tunaomba upendo wako, tunauomba uongozi wako. Anza nasi, maliza nasi kwa utukufu wako. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Wapendwa wateule wa Mungu, wana wa Mungu, wapakwa mafuta wa Kristo, somo letu limesikika na tumelisikia ni kwamba linasema nguvu ya nafsi. Nguvu ya nafsi. Jambo la kwanza la kutambua ni maana ya neno nafsi ni nini, ili tuweze kujua hiyo nguvu inatoka wapi ndani ya nafsi. Kwa kawaida kabisa, maana ya neno nafsi kwa lugha ya kawaida kabisa ya Kiswahili ni uhai. Uhai, hiyo ndilo maana nzuri, lakini pia mtu anaweza kusema ni roho, lakini wakati mwingine tunaweza kusema ni kitu au kiumbe kinachopumua. Biblia, maana ya neno nafsi ni uzima ndani ya mtu, yaani roho, ni kiumbe kinachopumua ndani ya mtu mwenyewe, au tunaweza kusema kwa lugha nyepesi au nzuri zaidi, tunaweza kusema ni utu wa ndani wa mtu ulio hai, ule uzima wa mtu wa ndani ulio hai. Na kwa lugha nyingine nasema ni utu wa ndani wa mtu. Ninaomba tufungue pamoja nami katika kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 7. Neno la Kristo linasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Naomba kurudia. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ninachotamani kusema, mwanzo wa nafsi ni wapi? Kiini cha nafsi ni nani? Mwanzo wa nafsi ni mbinguni. Kiini cha nafsi ni Mungu mwenyewe. Mtu alipoumbwa, aliumbwa tu kwa mavumbi kama kawaida. Ili aweze kuwa nafsi hai, ili aweze kuwa na uhai, Mungu alimpulizia pumzi yake ndani yake, ambao ndio uhai wa mtu alionao. Na ndiyo tunaiita nafsi, tunaiita roho, inayokaa ndani yake, inayotawala ndani yake. Hakuna mwanadamu wa kawaida awezaye kuiona nafsi ya Mungu na ya mtu na kuitambua vizuri zaidi ya Mungu juu mbinguni, kwa sababu yeye peke yake ndiye alimwekea mwanadamu. Na leo ndio tutaangalia nguvu ya hiyo nafsi. Nafsi ni kubwa sana, ni somo refu sana, lina vipengele vingi sana, lakini leo nitazungumzia juu ya kipengele ambacho kinamfanya mtu kupata ushindi, kupata baraka, kupata neema, kupata tumaini katika ulimwengu ambao Mungu alituweka. Ndicho nitazungumza, maana nafsi ina vipengele vingi ambavyo vyote vinahusika ndani ya nafsi, lakini leo niliamua kuchukua kipengele kimoja. Wapendwa wapakwa mafuta wa Kristo, ninaomba niseme maneno machache.
Ukisoma kwenye Zaburi ya 103 ule mstari wa kwanza, Daudi anasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Maanake ni nini? Daudi halikuwa anaongea juu ya nafsi. Jambo la kwanza, Daudi alitambua nguvu ya nafsi. Daudi alijua kipawa cha nafsi. Daudi alielewa uwezo wa nafsi. Daudi alifahamu nafasi ya nafsi. Ndiyo maana akaanza kuinenea nafsi, akaanza kuitamkia nafsi, akaanza kuiambia nafsi, akaanza kuiamuru nafsi. Wewe nafsi na kila kilicho ndani ya hii nafsi vimuhimidi Mungu mtakatifu, vilitukuze jina la Mungu, vimwishie Mungu, ili baraka za Mungu zifuatane na nafsi. Ni kwa nini alisema maneno hayo? Alijua ile nguvu iko ndani ya nafsi ni nguvu ambayo inaweza ikatawala mwili ukashindwa kumtukuza Mungu. Ni uwezo ulioko ndani ya nafsi, nisipounenea unaweza ukaruhusu nguvu nyingine kushindwa kukaa ndani ya utukufu wa Mungu. Ni kipawa ambacho nikikiachilia tu kinaweza kikatawala mwili huu ukashindwa kumtukuza aliyoko juu mbinguni. Ndio maana baada ya kutambua haikuwa ni nguvu ya akili ya kibinadamu, ulikuwa ni uwezo wa Roho Mtakatifu umenena juu ya Daudi, kutambua nguvu ya nafsi, kutambua uweza wa nafsi, kutambua kipawa cha nafsi, kutambua ile nafasi ya nafsi. Usipoiamuru kukaa na kutulia ndani ya Mungu, inaweza ikapoteza matumaini, ikapoteza ule uwepo, ikapoteza ule uzima, ikapoteza ule uhai. Ndio maana nikasema nafsi ni hai. Ukiangalia kwenye Mwanzo 19 ule mstari wa 17, wakati ambapo malaika wanashuka kule Sodoma, wanaenda kumchukua Lot, haikuwa rahisi kwa yeye kuiachia kutoka kule. Ilifika mahali malaika wakamshika mkono na mke wake wakawatoa kule, na baadaye wakamwambia, jiokoe nafsi yako usije ukafa. Naomba nisome hapo. Biblia inasema hivi: ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika mlima, usije ukapotea. Mahali pengine anasema usije ukafa. Maanake ni nini? Ni kwamba nafsi yake, malaika aliona jinsi ambavyo Lut alikuwa anaangalia mahali alipo. Sasa anaiamuru ile nafsi kwamba ni lazima uachilie mambo ya dunia, umshike Mungu, uondoke ili uweze kupata nguvu, uweze kupata uwezo wa kutoka mahali pale. Daudi alipotambua hilo, alianza kunenea nafsi yake, alianza kuisemea nafsi yake, alianza kuiongelea nafsi yake. Wateule wa Mungu, wapakwa mafuta wa Kristo, ni lazima kujua nguvu ya nafsi. Tunapojua nguvu ya nafsi, lazima kuna maneno ambayo tutaiambia nafsi yako ili kwamba nafsi iweze kusimama mahali palipo sahihi. Daudi anaendelea kusema maneno haya.
Ukisoma katika ile Zaburi ya 42. Zaburi ya 42 imeongea sana juu ya nafsi, imesema sana juu ya nafsi kwamba nafsi mara zote ina nguvu kubwa. Na Daudi alipokuwa akiongea kwenye hii Zaburi ya 42 alikuwa anaongea maneno fulani, akaanza kueleza moyo wake na nafsi yake inavyoionea shauku Mungu. Lakini ule mstari wa 5 ambao ninataka kuusimamia, Daudi anaongea maneno haya: E nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana atakuja kusifu aliye afya ya uso wangu. Ni kitu gani ninatamani kuongea? Ninaongea juu ya nguvu ya nafsi. Nguvu ya nafsi inaweza ikafanya nafsi yako inapochoka, inapoinama, na mwili wako ukawa hivyo. Nguvu ya nafsi inapoingia ndani yako ikaacha kuacha zile nguvu za Mungu, unapokuta ndani yako umesononeka, ndani ya uso wako na akili yako pamoja zikaenda hivyo. Sasa Daudi anaambia nafsi yangu, nafsi yangu mtegemee Mungu, mtumaini Mungu aliye afya ya uso wako. Maanake ni nini? Ndani ya nafsi ndiko kuliko na baraka zako zote. Uweledi wa mtu ni yule utu wake wa ndani ambao unakuwa unaongozwa na nafsi yake ilivyosimama kuimara ndani ya Mungu, ilivyonyenyekea, ilivyomtumaini Mungu, ilivyokuwa na shauku na Mungu. Ukimwona mtu ambaye amekwazwa, nafsi yake ikaumizwa, hata mwili wake unaonekana umechoka. Na siku zote mtu ambaye nafsi imeinama, ana uchungu wa ndani, ni vigumu mtu huyo kupokea baraka za Mungu na kupokea ushindi wa Mungu, kwa sababu wakati mwingi anakuwa kama ni mtu mwenye roho ya kukataliwa, ni mtu ambaye haoni matumaini, ni mtu ambaye haoni msaada. Lakini nguvu ya nafsi inapokuwa na furaha, inapokuwa na amani, inapokuwa na ushindi, hata katika mwili wako, hata katika matokeo ya huduma yako yanakuwa mema, kwa sababu ndani, kinachoanza ndani ni nafsi inaanza kutenda, ndiyo ije katika utu wa nje. Ndio maana tunasema nguvu ya nafsi. Ndani yako kukiwa kumejaa nguvu za kimungu, hata nje yako itatamani mambo ya kimungu, itatenda mambo ya kimungu. Ukiangalia hata mstari wa 6, neno la Mungu linasema nafsi yangu inainama ndani yangu, kwa hiyo nitamkumbuka toka nje ya Jordan. Nafsi yake ilipoinama alipata shida. Aturuhusu nafsi kuinama. Ndio maana Daudi alianza kunenea nafsi, alianza kuisemea nafsi, alianza kuitamkia nafsi. Kuna nguvu kubwa sana, wateule wa Mungu, unapotambua nguvu ya nafsi, ukaanza kuiambia nafsi yako, nafsi yangu lazima kushinda kwa hili, nafsi yangu lazima kupokea baraka, nafsi yangu hili jambo ni la kwangu, sitashindwa, nitashinda kwa sababu iko damu ya Yesu ndani yangu, yuko anayenishindia ndani yangu, aliyejaza hii pumzi ya nafsi, yeye ndiye kiongozi na ndiye nuru ya maisha yangu. Unapotamka ndani ya nafsi yako, yale unayoyaambia nafsi yako yanashinda nguvu ya mwanadamu. Wapendwa, ni kwa nini nilisoma sana hapa kwa Lutu? Ukimwangalia Lutu alikuwa anatamani sana yale mambo ya Sodoma, ndio maana alikuwa anakawia kawia, na Malaika walipoona walimshika mkono, wakaiambia, iokoe nafsi yako usije ukafa. Mara zote tunatakiwa kutambua kwamba tunatakiwa kuziokoa nafsi zetu. Naomba niseme maneno machache. Wakati mwingine ambapo tunaishi katika dunia, nafsi zetu zinaweza zikatamani utakatifu sana na zikatamani dunia sana. Ni kwa nini inatokea hivyo? Ni kwa sababu aidha ya mazingira tunaoishi, ya mahali ulipo, ukashindwa kujiunganisha na mambo ya kimungu. Ndio maana Daudi anamwambia nafsi yake, muhimidi Bwana na vyote, acha kuangalia nyuma. Lakini tukiangalia katika Kutoka mlango wa 34 na yule mstari wa 12, Kutoka 34, naomba kusoma Kutoka 34 mstari ule wa 12. Biblia imeweka kilia, anasema jihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi hii, ili ile unayoiendea lisiwe mtego katikati yako, basi utabomoa madhabahu yao na kuvunjavunja nguzo zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana utamwabudu Mungu, hamtamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Wapendwa wateule wa Mungu, ashukuriwe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye katika Umoja Prayer Line ameacha maono mazito ambayo yanatutenga na zile nafsi ambazo zingetufanya tukafanya agano na watu wasiomjua Mungu. Ninaomba niseme jambo hili. Mungu alipokuwa anasema jihadhari nafsi yako, maanake alikuwa anatuambia tujitenge na mambo ya dunia, tuingie ndani katika utakatifu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu, maana ndiye pumzi yake iliyoko ndani yetu. Tunapokaa kwenye utukufu wake, tumwabudu yeye peke yake, achanganishi na dunia. Na nilipokuwa Mungu amenipa nilipoambiwa mwezi wa 4 kwamba mwezi huu nitasimama Bible study, nilifunga na kuomba kutafuta neno. Roho Mtakatifu aliponipa hili neno juzi nilipokuwa kwenye maombi, Mungu akaniletea neno hili kwamba mtumishi wa Mungu aliona jinsi ambavyo nafsi yake ina shauku ya watu walioenda katika hii nchi, anatamani tuishi maisha matakatifu, tuishi nafsi zetu zikimtukuza Mungu. Ndio maana Roho analeta lile neno kwamba tukatae roho ya kutoa mimba. Tunapokataa, we mwenyewe unaanza kutubu, unaanza kuomba rehema. Unapokataa unajitenga wewe na uzao wako na watoto wako na jamii yako. Unaona jinsi ambavyo unamwabudu Mungu aliyo hai, na unapokaribisha utakatifu ndani yako, nafsi yako inakaa katika utukufu wa Kristo. Angalia neno hili la mwezi huu. Huu ni mwezi wa ushindi kwa Umoja Prayer Line. Ni mwezi wa kupokea vibali vyetu. Umesema nini na nafsi yako juu ya kupokea vibali? Umeambia nini nafsi yako? Umetayarishaje nafsi yako ili iweze kujitenga na dunia, ukae upande wa Mungu na Mungu afungue? Lazima kuinenea nafsi yako. Umeambia nafsi yako, mwaka huu ni wa kwangu, hiki ambacho umekileta ni cha kwangu, nafsi yangu sikia, kibali ni cha kwangu. Au umefika mahali unaanza kuangalia mambo uliopitia, muda uliokaa hapo. Lazima kuinenea nafsi na kujitenga na mambo ya dunia. Biblia inasema jihadharini, msije ikawa ni mtego kwako ukashindwa kuiponya nafsi yako. Ili kuiponya nafsi yako, lazima kujitenga na mambo ya dunia.
Lazima kujitenga na mila na desturi za dunia na ukainenea nafsi yako mambo ya utukufu wa Mungu. Ndio unaponenea, kuna baraka za Mungu zinaingia ndani yako. Wateule wa Mungu, ninaomba kusema maneno machache ya kwamba wewe ni mshahidi wa nafsi yako. Wewe ni mshahidi wa nafsi yako. Hakuna atakaye shuhudia nafsi yako ilivyo, maana nimesema uweledi wako unaoonekana ni matokeo ya nafsi ya ndani, ya uhai wa ndani, ulivyoushibisha nguvu za Mungu, ulivyounenea nguvu za Mungu. Ninaomba kukuambia wewe ni mshahidi wa nafsi yako, yale unayonenea nafsi yako, jinsi unavyotumika kwa utakatifu, jinsi unavyomwamini Mungu, jinsi unavyoshibisha nafsi yangu shuhuda za kimungu, jinsi unavyoambia nafsi yako imwamini Mungu. Wewe ni mshahidi. Unaposhuhudia jinsi unavyosimama, ndivyo unaachilia baraka za kimungu ndani yako, ndivyo unavyofungulia milango ya kimungu ndani yako. Hauwezi kupokea baraka za kimungu kama hujaachilia nafsi yako kumtegemea Mungu, kama nafsi yako haishuhudii yale makuu ya kimungu. Kwa sababu kuu mbili, unaishuhudia nafsi yako. Nafsi yangu mwamini Bwana, mwishie Mungu na kilichoko na watoto wangu na familia yangu na kazi yangu ikuabudu wewe peke yako. Ukiangalia katika kitabu cha Yoshua 24 mstari ule wa 22, Yoshua anasema maneno haya. Yoshua akawaambia watu, nyinyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kwamba mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye, au mnasema tu mashahidi? Maanake ni nini? Je, umeamua kwa nafsi yako kwamba ninamtumikia Mungu kwa nguvu zangu, hili Baba ndani ya utumishi wake, ndani ya nguvu hii inayotumika nayo, naye akaniinue na kunibariki. Nafsi yako ndani yako inashuhudia nini? Wakati mwingine tunapotembea katika dunia, yapo mambo ambayo huwa tunamuomba sana Mungu kwenye nafsi zetu. Tunamuita sana Mungu na tunamwambia Mungu hata kwa kumwekea nadhiri, kwa kutafuta nguvu na kuiambia nafsi, nafsi utakaponitendea hili, utakaponifanyia hili, na tunasahau hata kusema kwa watoto wetu yale ambayo Mungu alitutendea. Ili nafsi iweze kufurahi, ili nafsi iweze kupokea, ili na watoto wajue, nafsi zao zijue makuu ya Mungu, ili uweze kuijenga familia yako katika utakatifu wa kupokea kutoka mbinguni. Kumbuka, kukumbuka, kutosahau yale ambayo uliitisha katika Roho Mtakatifu na nafsi ikapokea kwa Mungu. Hebu tuangalie katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 na ule mstari wa 5. Neno la Kristo linasema hivi: lakini jihadharini nafsi zenu, mkalinde roho yako kwa bidii, usije ukasahau mambo yale uliyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Hili neno niliwaambia, maana ya nafsi kwa lugha nyingine ni roho. Biblia inaweka Clear. Jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako. Kuna yale mambo ambayo ulifanyiwa na Mungu alikutendea, ili kujenga nafsi za familia, ili kujenga nafsi za watoto. Kumbuka kuwaelezea, usisahau kusema yale makuu ambayo ulitendewa. Wateule wa Mungu, kwenye nafsi ya mtu kuna mambo ya kimungu sana. Baraka tunazoziona ndani yetu zinaanzia ndani ya nafsi. Nguvu tulionayo inaanzia ndani ya nafsi. Matokeo makubwa unayokuwa nayo yanaanzia kwenye nafsi. Nafsi imebeba mambo mazuri, na leo ninaongea tu upande ule mzuri, na kuna mambo makubwa mabaya, na kuna mambo mengine. Nafsi, ukiona mtu anafanya kitu hakikuanzia hapa kwenye mwili, kimeanzia kwenye nafsi. Nafsi ndiyo ya kwanza inaanza kutafakari, inaanza kufikiria, inaanza kunena. Ndio maana Daudi alipotambua aliamuru nafsi kutulia ndani ya Bwana. Yesu Kristo mwenyewe alidhihirisha ili jambo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 na ule mstari wa 38, wakati Yohana anafika kwa akina Martha na Mariamu baada ya Lazaro kulala, Biblia inasema alivyowaona, anasema nafsi yake ikaugua ndani yake. Nafsi ya Yesu ikaugua ndani yake. Maana yake ni nini? Nafsi inapoanza kutenda kitu, ikianza kunena mambo, aidha mambo ya ushindi, mambo ya baraka, mambo ya mafanikio, yanaanza kwenye nafsi, yanaanza ndani yako. Ni kipi ambacho umekijaza ndani ya nafsi yako? Ni kipi unakitafakari? Unapotafakari juu ya watu kufunguliwa, unapotafakari juu ya watu kubarikiwa, unapojaza nafsi yako juu ya watu kuingia kwenye Umoja Prayer Line, unapotafakari juu ya watu kupona magonjwa, kinapoingia ndani ya nafsi unapata nehema na kibali cha kufunga na kuomba, na unapata mpenyo wa kuwaombea wale watu, kwa sababu imeanza ndani ya ile pumzi ambayo Mungu aliiweka. Imeanza ndani ya ile kiini ambacho ni nguvu ya Mungu mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo unapomtafakari kwa njia hiyo, unatafakari makubwa, unatafakari nguvu kubwa. Hata kama unahitaji kutoa sadaka, hata kama unahitaji kutoa fungu la kumi, hata kama unahitaji kuweka nadhiri, nadhiri inaanza ndani. Ukitaka kutoa, inaanza ndani yako. Yesu anasema akiwa anaugua ndani. Naomba nisome, nisiwe ninaongea tu. Biblia inasema hivi, naomba nisome hili. Yohana 11 ule mstari wa 38. Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limeweka juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Wapendwa, hili muujiza utondeke ndani ya nafsi yako. Umeanza kutamka nini juu ya huo muujiza? Umeanza kunena nini juu ya hiyo baraka? Umeanza kunena nini juu ya biashara unayoianza? Umeanza kunena nini juu ya huduma yako? Unanena nini ndani ya nafsi yako kwenye department unayosimamia kwenye umoja, mahali ulipo kanisani kwako, hata ofisini kwako, unatamka nini ndani ya nafsi yako? Kuna maumivu gani? Kuna nguvu gani ya baraka, ya ushindi? Au chochote kinaanza ndani ya nafsi. Na alipotamka hilo neno tu, alienda Lazaro alifufuliwa. Ulikuwa ni muujiza, lakini ndani ya nafsi, ndani ya nafsi.
Kwenye nafsi ndiko kuliko na chembe chembe zote za baraka zako, ndipo kuliko na mpenyo wote wa huduma yako. Nafsi yako inawaza nini juu ya Bwana? Hebu tuangalie katika ile Zaburi ya 62. Naomba ukiangalia kwenye Zaburi ya 62 kuna maneno ambayo yanamtukuza sana Mungu hapo mstari ule wa 5. Zaburi ya 62 mstari ule wa 5. Neno la Kristo linasema hivi: nafsi yangu mngoje Mungu peke yake, kaa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Naomba nirudie. Nafsi yangu mngoje Mungu peke yake, kaa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Ninataka kukuuliza, ni mara ngapi kuna mambo ya kihuduma, kuna mambo unahitaji kufanya, uliambiaje nafsi yako imngojee nani, imtumaini nani, imngojee nani? Nani anayeruhusu hiyo nafsi kupokea kutoka kwa Bwana? Kuna nguvu kubwa sana unapoambia nafsi mngojee Bwana ambaye ni tumaini lako. Baraka za Mungu zinaachiliwa tu pale unapomwonyesha Mungu yeye ndiye namba moja kwenye nafsi yako. Yeye ndiye nguvu ya kazi unayoifanya. Yeye ndiye nguvu ya huduma yako. Yeye ndiye chanzo cha huduma yako. Yeye ndiye mwanzilishi wa huduma yako. Unapomngojea Mungu kwa matumaini, unapomwamini Mungu kwa nafsi yako na vyote vilivyoko ndani yako, lazima Baba atatenda.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Baba, tunajua hakuna lililo gumu la kukushinda, hakuna lililo gumu usiloliweza Jehova.
Jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu wa rehema na neema kwa sababu hilo
Hata hili Baba la vibali za kuishi na kufanya kazi kihalali katika taifa hili, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Jehova, unaweza kutufungulia milango e Mungu, unaweza kufungua milango Jehova, katika jina la Yesu.
la Yesu tuna
E Baba, watoto wako tunahitaji makaratasi, tunahitaji vibali za kuishi nchi kihalali, tunahitaji vibali vya kufanya kazi kihalali katika taifa hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
magumu Bwana Kristo Mungu Bwana wa Nazareti Mungu.
Baba wa mbinguni, tunajua unaweza, njia zako ziko juu sana, wala zichunguziki.
Asante Baba, Mungu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru we Mungu, tunasema asante Baba, asante Jehova, asante Mungu wa mbinguni kwa vibali hivyo, asante Baba kwa makaratasi haya, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu unaweza tosha Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Nazareti, kuomba na kuamini, amen.
Haleluya, amen, amen.
Haleluya, asante Yesu. Amen, amen. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana, na makaratasi tutayapokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Naomba nimalizie. Ukiangalia katika Zaburi ambayo ni Zaburi ninaipenda sana, sijui kama kuna mwingine anaipenda, Zaburi ya 119 imegawanyika mara 22. Na kila kipengele kina kitu ambacho Daudi alikisema chenye utukufu wa Mungu. Mara zote ninapotembea katika maisha yangu, mara zote ninapotembea katika safari zangu, ninaisoma mara mbili na kuirudia. Naomba mtu ainuke hiyo simu yake. Naomba inuke simu yako tafadhali dada. Asante. Ninapoisoma ninajipata kitu katika kifungu kile cha 22 ule mstari wa 175, Daudi anasema, e nafsi yangu msifu Bwana. Alijua kwenye sifa za nafsi, unaposifu Mungu kwenye mambo makubwa, kuna nguvu ndani ya nafsi kupokea sifa na Mungu kuachilia. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa zito ninalolipenda kuliko lote ni lile Yesu alilolisema katika Yohana ule mlango wa 8 mstari wa 28. Yesu alisema hivi, hakuna chochote ninachokifanya ambacho Ninakifanya kwa nafsi yangu mimi ambacho sikukiona kwa baba yangu. Wateule wapakwa mafuta wa Kristo, ninaomba kusema chanzo cha nafsi zetu na nguvu yetu na upako wote ninatoka juu mbinguni. Lolote ambalo tunatamani kulifanya ni lazima kuambia nafsi lipate kibali mbele za Mungu, ambacho ndicho Mungu anachotuhitaji tukifanye ili kiwe mafanikio katika maisha yetu. Na wakati mwingine Mungu ameweka neema kubwa sana katika maisha yetu, akaweka viongozi wapaka mafuta na yale mambo wanaotuongoza. Ni lazima turuhusu nafsi zetu kufuata uongozi, tusiyafanye ya miili yetu, ndiko kuliko na baraka za kimungu. Kristo japo alikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini nafsi yake ilimtii Baba mbinguni. Nasi hatuna budi kuruhusu nafsi zetu tutii mamlaka ya kimungu, tutii zile nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa leo nitaomba kuishia hapo kwa sababu ya maswali ili tuweze kwenda mbele. Karibuni sana.
Oh. Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo kwa kutufundisha vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kumbuka basi kama uliingia late, kipindi chako kwa siku ya leo, niseme somo kwa siku ya leo ni nguvu excuse me. Ni nguvu ya nafsi, nguvu ya nafsi. Hilo ndo somo letu na limefundishwa naye mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Lakini kama kawaida basi, kila baada ya kufundishwa katika kipindi chetu hiki cha Bible Study huwa tunapata nafasi adimu kabisa, hii nafasi ya kujiweka sawa katika maswali ama machangizo katika yale ambayo tumeweza kujifunza kwa siku ya leo. Tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Angalia simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tafadhali ndani ya dakika 2. Atakayelijibu kama atakuwa ni mwalimu ama mwalimu mwingine yote ama mwana mmoja yote katika kipindi chetu atapata dakika 1 upendeleo. Utalijibu ama kulichangia kwa dakika 3. Naam, tumeanza rasmi. Karibu. Karibu, karibu mtu yoyote, ruksa kuwa kwanza kuanza. Kama unazungumza sijakukaribisha, inamaanisha kwamba bado upo katika mute. Angalia kwanza simu yako, upo katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Karibu, tuendelee. Karibu, karibu upendwa, mtu yoyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri mamangu Marita Amara Maryland, karibu.
Yeah, asante asante Jerry, Mungu akubariki. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya masomo ya siku ya leo ambayo Glory ambayo ametufundisha.
Amen.
Langu tu ni kuuliza, hii nafsi inapokukomandi kufanya vitu, utaikomandi ache ndio isikusukume fanya hii fanya hii, au maasira au chuki, vitu kama hii, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatutoa katika uwepo wa Bwana. Hasira, chuki, alafu nafsi inakwambia kitu, inakwambia ndani ya roho yako, si hiyo ndio nafsi inakwambia kasirika na kitu fulani, umeona kitu fulani imekutokea mbaya, unakuwa na maasira ya uchungu, hata unaweza kufanya kitu. Tutaikomashe hii nafsi ndio iwache kutusukuma hiyo maasira itoke ndani yetu, ama hiyo chuki. Unapoona mtu Hata unapoona mtu unaona kama huyo hata mtu hafai mbele yangu, tutaikomeshaje? Hiyo ndio swali langu.
Amen. Swali zuri kabisa hilo. Mama Rita anataka kujua vipi utaweza kuizuia ama kuikemea hasira ama chuki. Karibishe kwanza mtu yeyote kabla tujamkaribisha mwalimu. Karibishe mtu yeyote kwanza, tuone kama kuna mtu yuko tayari kujaribisha hilo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Okay, mwalimu, naona kama kila mtu bado anakuna kichwa, nikukaribishe.
Asante sana kwa swali zuri mno mno, tena la baraka sana. Kwa kweli ninamtukuza Mungu kwa hilo swali, kwa sababu ni swali ambalo linatupa na sisi kutambua tutafanyaje. Nilipokuwa ninaongea pale mwanzoni, niliongea juu ya mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu Daudi. Nikasema Daudi alisema maneno haya, halitambua nguvu ya nafsi inavyosumbua. Ndiyo maana akasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Maanake alianza kuiamuru nafsi kutulia ndani ya Mungu. Halitambua kwamba nafsi ina kiburi, nafsi inaweza ikachukia, nafsi inaweza ikaleta mambo maovu. Ndiyo maana akaanza na kusema hilo ya kwamba e nafsi yangu umuhimidi Bwana na kila kilichoko ndani yangu. Kwa hiyo kwa njia nyingine, unapoona maneno kama hayo, la kwanza kuambia nafsi, sikia neno la Bwana, ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, hii si portion yangu. Unaikataa kwa sababu siyo mapenzi ya Mungu kwetu sisi kuyatenda kuwa na hasira au kumtendea mtu mambo maovu. Leo sikuongea sana kwenye hiyo kwa sababu nilitamani sana kuongea ile nguvu ambayo inatupa baraka. Lakini pili, nikasoma vizuri sana kwenye ile Zaburi ya 42. Nikasema hivi, Daudi akasema, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Maanake kwa nini kuwa na uchungu? Kwa nini kukaa hivi? Anasema hivi, akaambia mtumaini Bwana na kumsifu. Nikasema kwenye ukimsifu Mungu wakati kitu kibaya kinakuja, nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Sijui kama nimekujibu mama yangu.
Ya, umejibu, lakini sijaridhika kwa sababu ile ambayo naweza kusema, kwa sababu sisi ni Wakristo, na unapokuwa Mkristo una command hiyo nafsi kuondokea hiyo kitu, kuondokee uone haitoki. Ni kukosa kuomba vizuri ama inakuwaje? Inauliza hiyo swali kwa sababu nauliza kwa watu wengi. Kuna watu ambayo wako katika laini, wengine wanajaribu kutoa kitu na haitoki. Ni kukosa kuomba vizuri ama tumetenda dhambi ambayo zimeshinda, zimeweka ili tusipatane na Mungu wetu tunapoomba, tukikemea, tukikataa hiyo manafsi ambayo zinatuongelesha ndani ya roho zetu.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri Nissan, karibu.
Basi na mimi ni mama mchungaji hapa Dallas.
Amen.
Niongezea alichokuwa amezungumza Mungu Gloria, na nikitaka kumjibu ninachofahamu jinsi alivyosema kwa nini nafsi saa ingine inashindwa kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka tufanye, ambacho na Paulo alizungumza akasema kuwa ninachotaka, nachotamani kukifanya ambacho ni kizuri sikifanyi, nakifanya kile ambacho sio kizuri ambacho Mungu hataki nifanye, kwa sababu ya ile dhambi inayokaa ndani yangu. Na Mungu hapo linasema kuwa enendeni kwa Roho, wala hamtaweza kutimiza kamwe tamaa za mwili. Na Ninachoweza kumjibu mama aliyeulizwa swali ni kuwa Roho wa Mungu ambayo ni spirit, tunapoambiwa tuishi, tutembee katika roho, tuenende katika roho, ina maana roho zetu ziwe connected na Mungu ili iweze nikiwa connected na Mungu, kwa sababu kuna ile roho, nafsi na mwili, vitu vitatu. Kwa roho ambayo ni spirit yako, ambayo ndio iliyookoka, ndio ambayo iko connected na Mungu, ndio ambayo inatamani kufanya ya Mungu, lakini nafsi na mwili unatamani kufanya yasiyo ya Mungu. Utakapoendelea kukaa na Mungu na kuongozwa na Mungu na kutii sauti ya Mungu, na jinsi mama aliyeulizwa swali ilikuwa jinsi unavyoendelea kusoma maneno ya Mungu, kuomba, ile hali ya kuenenda katika roho na kushinda mwili na nafsi, unakuja kuwa unajua maneno ya Mungu kusamehe, unajua maneno ya Mungu ya kuachilia, sio kuyajua tu kwa mdomo. Kuna mtu anajua kuwa kusamehe, kutokusamehe ni dhambi, lakini bado hasamehe. Lakini ile nafsi, ile roho yako, kwa sababu imedevote sana kwa Mungu, kwa sababu umetaka kuongozwa na roho zaidi, na sio kuwa umetaka kuongozwa na roho na usiongozwe na roho. Ni maisha yako jinsi ulivyoyatoa kwa Mungu, jinsi unavyo muda wako na Mungu, unavyomkabidhi Mungu siku, kuwa hii siku Mungu ninaomba nisaidie kwa nguvu zangu mwezi, ila niongoze majaribu yote yanayokuja unisaidie. Kwa hiyo unaona huyu mtu na vitu vitakavyonitoa mbali na Mungu, anajaribu kuiweka ile kumtanguliza Mungu. Hata akishindwa leo, kesho anaendelea kusema Mungu, nimeshindwa kusamehe hiki, naomba unisaidie. Unaona sasa huyu ana connection, spirit yake inatembea na Mungu,
Mama mchungaji, usikiki vizuri.
spirit yake inakazana, yani anakazana kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi akijiachilia kwa huyo mtu na hawezi mwili. Kwa hiyo ile roho, neno la Mungu linasema enendeni kwa roho, wala mtaweza kutimiza tamaa za mwili. Pia na nafsi unaishinda kwa kuwa umetamani kuongozwa na Roho wa Mungu, na huwezi kuongozwa na Roho wa Mungu kama maisha yako mwenyewe hujaamua kujifunza, hujaamua kuomba, hujaamua kutafuta kusoma neno la Mungu na kuomba na kusema Mungu, ninataka kuishi kama unavyotaka, ili majaribu yote yanayokuja na ukajikuta hata mtu amekufanyia jambo baya, ni rahisi kusamehe kwa sababu ya lile neno linalokaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kwa sehemu nimesaidia.
Amen. Amen, amen. Umesikika vizuri japokuwa dakika ya mwisho hapo signal zitakusumbua kidogo, but nafikiri ile point kubwa uliojaribisha kui run across imeweza kufika. Dada Jile, naona ulikuwa unajaribisha kuingia, kama uko tayari karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kwanza kushukuru sana kwa Baba kunipa nafasi hii jioni kuweza kusikiliza Bible study, na pia Baba mbariki mtumishi, neno somo zuri sana limenibariki. Baba Mungu aendelee kukupaka mafuta. Basi hiyo pamoja na kujumlisha na maelezo ya mama mchungaji, ingawa alikuwa anakatika katika kidogo, sijui kama nitafanikiwa kuframe hili swali vizuri. Na navyoonaga kwenye hizi sinema zetu za dini, au nafikiri na watu wengine wanasema kwamba wachawi wanakuwa na uwezo wa kuisummon nafsi yako labda usiku wakati tumelala, na labda wakaikomandi hivi au vile. Nafikiri wanasema kwamba ni nafsi, wakati ndo ambao wanaweza wakaita kimazingara, labda wakaisemesha, wakaikomandi hivi na hivi, kisha kweli labda mtu akaamka asubuhi aka assume labda kile kitu ambacho kimefanyika usiku kulingana na Pia explanation ya mama mchungaji, je, ina maana kama mtu ameokoka, roho imeokoka, ina maana basi wale wachawi wanakuwa hawawezi kuita nafsi yako au nataka nielewe hiyo connection vizuri, au wewe mwenyewe unaweza ukaicommand nafsi yako labda. Napenda kujua, sijui kama siwezi sijui kuiframe vipi hili swali, lakini labda watanisaidia.
Okay, asante sana. Nafikiri umesikika vizuri. Nitakuweka kwenye parking lot for a second kwa sababu kuna swali ambalo nataka ku make sure kwamba Marita tuko naye sawa, and then upon that nitarudi kwako. Nafikiri nimeweza kulikamata swali lako vizuri, nitarudi kujaribisha kuliphrase and then utanipa kama nikuelewa. Mama Rita, narudi kwako sasa hivi. Tuko sawa?
Ya, tuko sawa. Nimejaribu, mama mtumishi ameliweka sawa, kwa sababu vitu nyingi huwa tunahangaika, tunashindwa hii vitu inatokea namna gani. Nimepata yangu. Asante, Mungu akubariki.
Amen. Asante sana. Sasa tunarudi Ohio. Kama nimekuelewa vizuri dangu Jillian, nilikuwa nataka kusema kwamba based on umetoa mfano wa films za kidini, fikiri za Kiafrika zaidi, kwamba unavyolala kuna watu wanakuja kuchukua nafsi yako, and kwa kufanya vile wanakuwa wana control, hukusema maisha yako, but nafikiri ulikuwa unaelekea upande wana control maisha yako katika kile ambacho utakuwa unakifanya kwenda pale. Kwa hivyo matokeo unachokifanya wewe hivi sasa ambacho unashindwa kucontrol vizuri si madhaifu yako binafsi, but ni kwa sababu kuna watu wachawi wanga ambao wamekuja wamekuingilia na wanakamata sasa unachokifanya. Nitakuwa nimekusoma vizuri hapo kabla sijaenda kwa mwalimu.
Amina, amina kabisa, sawa mtumishi.
Amen. Asante sana. Naam, with that understanding, naomba muangalie simu zenu alama nyota nambari 6. Nitaanza na mtu atakayeanza pale kabla sijaenda kwa mwalimu. Kama kuna mtu anaweza kajaribisha kucomment katika hicho. Somo la leo ni kuhusiana na nafsi. Je, nafsi yako inawezekana iko negative kwa sababu kuna watu wengine wanao control maisha yako? Hilo ndo swali limekuja hapo. Tofauti na wewe mwenyewe, nguvu za giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu, labda nijibu kidogo sababu niko.
Karibu tena, na nitakuomba ubaki hapo ulipo. Nitaomba ubaki hapo hapo ulipo. Nafikiri uko na move around at first, ikawa ina fade out. Kwa hiyo tuendelee. Karibu mchungaji. Sasa hivi nakusikia vizuri.
Amen. Amen, amen. Labda nijibu kwa sababu niko kazini, nikipata chance hiki nijibu kidogo.
Amen.
Ninavyoelewa, yani jinsi alivyouliza hilo swali ni kuwa na roho yako, sisi tunapookoka roho ndio inayookoka, na walimu wengi wanazungumza hivyo kuwa roho, na ndio maana unaweza ukashangaa mtu ameokoka lakini bado anafanya matendo ya mwili, lakini bado nafsi yake inampelekea kufanya kitu ambacho si sawasawa na Biblia. Na jinsi dada alivyouliza hilo swali, ni kweli kama umeokoka lakini ile hujajidipu kwa Mungu zaidi, naweza nikasema hujadipu, yani hujaishi maisha ya kuongozwa na Roho wa Mungu, kuwa ukafika mahali roho yako ambayo ni spirit ile ikawa inaweza ikacontrol nafsi yako na ikacontrol mwili wako, kwa sababu roho ndio iko between, ina control nafsi na ina control mwili. Kama hujafikia hapo, ni kweli unaweza ukawa umeokoka alafu nafsi yako ikachukuliwa ila na wachawi, sijui hiyo unaosema, lakini ukawa wengine wanasema sijui kuchukuliwa nyota, sijui kufanya nini, lakini nafsi yako inaweza ikatumiwa vibaya na shetani kwa njia yoyote, sio tu kwa jinsi mtu umelala umetoka, kwa njia yoyote inaweza ikatumiwa, au mwili wako unaweza ukatumiwa na adui huku umeokoka, huku roho yako imeokoka. Kama hujafikia, narudi tu pale pale, kama hujafikia roho ndio iongoze mwili wako na nafsi yako. Ndio maana unaweza ukashangaa, huyu mbona naona ameokoka, mbona anafanya kitu kama hiki, huyu mbona naona ni mtu wa Mungu, lakini kwa nini anafanya kitu kama hiki? Kwa sababu hajafika katika ile pale mahali ambapo roho ndio inayomuongoza, roho ambayo ina connection na Spirit ya Mungu, kwa sababu spirit na spirit ndo zinawasiliana. Kama spirit yako na spirit ya Mungu hazijawa pamoja ili kucontrol mwili, na utashangaa unaweza ukazungushwa na wachawi, akaja usiku akakufanyia chochote, au na kwa sababu kama roho yako iko active, mchawi hata akija usiku utaamka, utaona mapambano katika ulimwengu wa roho, utapambana, utashinda. Lakini kama bado roho yako na roho wa Mungu hawako katika ile fellowship, ndio anasema ile fellowship with the Holy Spirit, kama haipo hiyo, utashangaa unaweza ukayumbishwa na wachawi, unaweza ukajikuta unatukana, unaweza ukajikuta unazini, unaweza ukajikuta unaenda katika matendo ambayo ingawaje ulishampokea Yesu ukaokoka.
Amen. Amen. Sana sana mama mchungaji, nimeweza kumsikia hapo kwamba ni sehemu zote mbili. Muuliza swali alikuwa ameegema upande mmoja tu kwamba je, ni kwa sababu watu wanakuingilia usiku na sababisha during the day unakuwa haupo. Mchungaji amesema kwamba hicho nipo, lakini at the same time ameangalia upande wa pili katika level yako ya wokovu. Naomba kabla sijamkaribisha mwalimu nipate nafasi ya mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na different perspective ya hichi, mtu ambaye anajibu tofauti na ambayo tumeshalisikia so far, kabla sijaenda kumuuliza swali, kabla sijaenda kwa mwalimu, I'm sorry. Kuna mtu mwenye engo tofauti? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen, amen, amen. Karibu Bifela.
Amina, amina. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ukaribisho wako. Mungu akubariki. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu mtumishi wa Mungu Gloria.
Amen.
Mungu akubariki kwa somo zuri mno mno mno. Mungu akubariki sana. Mimi napenda kuongezea pale kwa mama mchungaji alipoendeleza hapo. Alafu mtumishi wa Mungu Gloria alijibu lile swali la kwanza. Kwa kweli, kama kweli umeokoka, amesimama na neno katika Zaburi. Zaburi inasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vimuhimidi Bwana. Kwa hiyo kama umeokoka na vyote vilivyomo ndani mwako, huwezi mchawi akakuchezea, hawezi kukuchezea. Tunashuhudiwa na watu ambao wanafanya nguvu za giza, wanawanga, wachawi, wanashuhudia, wanasema mtu ambaye alikuwa ameokoka kweli kweli, tukienda makaburini kwenda kumuinua hawamuwezi kumuinua mtu ambaye alikuwa ameokoka. Wakienda kaburini hawamuwezi. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeokoka, tumeongoka, kuna kuokoka na kuongoka. Kama tumeongoka kweli kweli, mchawi hawezi kuchukua nafsi zetu, hawezi. Naongezea pale kwa mama mchungaji, hawezi. Hata sisi ambao tumeokoka, ukiona kweli unalala unaota hivyo vitu, unachezewa chezewa chezewa, sasa hapo umuulize Mungu, umuulize Mungu, wapi nilipoenda kinyume na mapenzi yako, mbona vitu hivi vinanijia? Uanze kutubu, uanze kutubu. Kwa kweli naongezea hapo nafsi na mtumishi wa Mungu Zaburi, na mimi naipenda hiyo Zaburi, nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo vilihimidi jina lake. Kwa hiyo nafsi na vyote, nafsi yako kama ni sawa na vyote vilivyomo ndani, hatuwezi tukachezewa na nguvu za giza, hatuwezi kuchezewa na wachawi. Ndio maana hatuogopi wachawi, kwa sababu tuliye naye ni mkuu kuliko wa dunia hii. Na Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Asante sana mamangu Bibi Favor kutoka pale Louisiana kwa jibu zuri kabisa hilo. Sasa nitaenda kwa Mwalimu Shoo katika swali hili, kama una la kuongezea hapo, karibu.
Asante, nafikiri limejibiwa vizuri sana na kwa kweli linamtukuza Mungu. Ninaomba nimwambie huyu mtumishi wa Mungu aliyeuliza swali, siku yote maisha yako unapokabidhi mwili wako, roho yako, kila kitu kwa Mungu, hakuna vile shetani anaweza kukugusa. Na ndio maana ile Zaburi ya 91 inasema, aketie mahali pa siri peke aliye juu atakaa katika uvuli wake. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitamtumaini. Mtu yoyote ambaye ameshikana na Mungu, hakuna vile nafsi yake inaweza ikatoka ikaenda mahali paovu. Ndio maana kuanzia mwanzo nilisema nafsi ya mtu ni pumzi ya Mungu ndani yako. Unaporuhusu shetani akaingia ukajichanganya, ndio nikasoma katika Kutoka 34 nikasema jihadhari, usiweke agano na watu wengine au na kitu kiovu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hata kutoka na akikutoka hivyo vitu vitakupata. Lakini umesimama kwenye mpango wa Mungu, baraka za Mungu ziko juu yako, naye anakufunika, utakutana na uovu wa aina yoyote. Asanteni.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu hilo. Sasa nauli zangu Ohio, dadangu Jillian, tupo pamoja.
Amen, amen, amen. Kweli nimeridhika tena, nimepata information over. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini pia hapo nimekumbuka kitu kingine kwenye Biblia, hii ni tofauti huko, tayari tumemaliza. Ile Sauli alienda kwa mganga, sijui mganga, sijui mwanamke mwenye ile alimpandishia, sema nipandishie Samueli, alimpandishia nafsi yake au roho yake au ni vipi? Ile imekaaje kidogo
Sijalielewa swali.
kwenye
Nafikiri muuliza swali amesema kwamba anajaribisha kulipata vizuri katika Biblia. Labda dadangu Jillian, kwa sababu ya muda, hebu tuone kama naweza nikaweka agano na wewe. Wiki ijayo tuna sehemu ya pili ya kipindi hiki. Unafikiri tutapata nafasi uweze kupekua vizuri Biblia ili uje kamilifu wiki ijayo katika hilo swali? Natamani kulisikia.
Amina, sawa kabisa, hamna shida.
Amen. Asante sana. Basi kwa sababu ya muda, naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwepo kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Shukrani za kipekee kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo kutoka pale Arusha, Tanzania. Kumbuka kabisa kwamba hata jogoo wake wa kwanza wale pale nyumbani kwake hawajaweza kuwika, ameweza kuamka mapema saa 9 ya alfajiri. Sasa hivi kule ni saa 10 ya alfajiri, na ameweza kufundisha vizuri kabisa. Usingeweza kujua kwamba sasa hivi kule ni usiku namna ile, kwa vile ambavyo alikuwa amesimama makini kabisa na sauti isiyokuwa na usingizi wala maroroso. Kwa sababu tunamshukuru sana Mungu katika hicho. Mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kukubariki wewe pamoja na huduma yako pale Arusha, Tanzania.
Amen. Amina.
Amen. Sana sana. Na dawati ichukua nafasi hiyo vile kuweza kuwashukuru wote ambao tumeweza kupata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo. Mama yangu Rita Amara kutoka pale Maryland, kwa swali lako zuri kabisa, limeweza kuweza kupata majibu zaidi ya mawili. Nafikiri alijibu kwanza mtumishi wa Mungu Mama Glory, and then tukapata nafasi kumsikia vile vile Mama Nasua, Umoja Church First Lady, na tumemaliza na dada yangu Jillian Wakinaruge kutoka pale Ohio, swala ambalo imeweza kujibiwa vile vile na Mama Esther Nasua kutoka pale Texas, Bibi Favor kutoka pale Louisiana, na vile vile mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo. Basi mambo tuke nukta kwa hivi sasa, lakini kabla tutawanyika, baba mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kama utakuwa nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nikukaribishe kwa nasaha zako, and then vile vile uweze kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji.
Nafikiri mchungaji nitakuja juu ya.
Okay, naona line ya mchungaji Eneo lake ni kidogo, nitakupa sekunde chache.
Amen, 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 amen.
Amen, karibu sana. Somehow irudi tena katika mute mchungaji, kama unazungumza, alama ya nyota nambari 6.
Amen, amen, amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na timu nzima, Dada Jerry, Sister Hilda na Jim kwa kazi kubwa mnaifanya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Lakini pili nimshukuru sana dada Glory Shoo kwa jinsi ambavyo amejifundisha somo hili la nafsi vizuri sana katika hatua hii ya kwanza na maswali yaliyoulizwa, na ninaamini kila mmoja wetu yuko tayari kabisa kwa ajili ya sehemu ya pili wiki inayokuja. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina, baba mchungaji. Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.